Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Simiyu imetekeleza majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022 2023, kwa kipindi hicho ambacho kinaanza Julai hadi Septemba 2022 kwa kuzingatia miongozo ya kisera na sheria. Katika eneo la kwanza la uzuiaji wa rushwa, miongoni mwa taarifa zilizoshughulikiwa kwa lengo la uzuiaji wa rushwa katika kipindi husika ni pamoja na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka na udanganyifu katika zoezi la ugawaji wa pembejeo za kilimo unaoendelea katika mkoa wetu wa Simiyu baada ya kufunguliwa rasmi msimu wa kilimo wa mwaka 2022 2023. Kimsingi serikali huwa inatoa au inafanya ugawaji wa pembejeo za kilimo, na kwa msimu huu ambao unaanza kipindi hiki cha huu mwaka TAKUKURU imejikita katika uzuiaji wa rushwa hasa katika ugawaji wa hizo pembejeo za kilimo. Katika taarifa hiyo ilibainishwa kuwa unafanyika udanganyifu na ukiukwaji wa mwongozo wa usambazaji na ugawaji wa pembejeo za kilimo uliotolewa na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi kupitia idara ya kilimo, kutekeleza utaratibu unaopaswa kufuatwa katika zoezi la kugawa mbegu za pamba kwa wakulima wa mkoa wa Simiyu kinyume na maelekezo yaliyotolewa na baadhi ya viongozi wa AMCOS ya Umoja Maendeleo ambayo ipo katika huu mtaa wa Kilulu. Kupitia operesheni hii, TAKUKURU mkoa wa Simiyu ilifanikiwa kudhibiti ubadhirifu wa mifuko 89 ya mbegu za pamba yenye ujazo wa kilo 20 kwa kila mfuko, sawa na tani 1.78 kati ya tani 5 zilizotolewa au zilizopokelewa katika mtaa huo wa Kilulu. TAKUKURU inakamilisha uchunguzi dhidi ya tuhuma hii na ukikamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa hatua stahiki. Kimsingi kilichofanyika hapa ni kwamba tulipokea taarifa ambayo ilikuwa na inaelekeza au inaeleza kwamba kuna ubadhirifu au kulikuwa na tabia ya baadhi ya viongozi kutaka kuchepusha hiyo mifuko ya hicho kiasi ambacho umetaja tani 1.78 za mbegu ya pamba ambayo ilikuwa imetolewa na serikali. Na serikali inapotoa hii mbegu huwa inatoa pia na mwongozo, na huu mwongozo unasimamiwa na idara ya kilimo. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa, TAKUKURU mkoa wa Simiyu ilifanya udhibiti ambapo hiyo mifuko au hizo tani zilizotajwa hapo 1.78 zilikamatwa na zimerejeshwa kwa wakulima. Lakini pia wale watuhumiwa waliohusika uchunguzi unaendelea na ukikamilika wataweza kufikishwa katika vyombo stahiki. Utaratibu ni kwamba mbegu inaletwa na kampuni, haya makampuni yanayonunua pamba, na wanapoleta wao wana jukumu la kugawa zile pembejeo au zile mbegu kwa wananchi, lakini mwongozo unamruhusu pia mwenye kampuni kushirikiana na AMCOS, kwa maana hivyo vyama vya msingi vya ushirika wa kilimo vinaweza vikashirikiana, lakini kwa kuwalipa. Sasa akiamua kutumia AMCOS, manake viongozi wa AMCOS kwa kuzingatia ule mwongozo unaotolewa na idara ya kilimo, kwa maana ya kwamba ofisi ya mkurugenzi wa husika kwa hapa Bariadi, kwa mfano ile ya Kilulu ni halmashauri ya mji wa Bariadi, kuna mwongozo ambao wamepewa na wameainishwa ni viongozi gani wanapaswa kushiriki katika hilo zoezi. Sasa baada ya kupokea huo mzigo wa tani 5, kilichofanyika ni kwamba waliwaita wananchi wakawajulisha kwamba kuna pembejeo, lakini katika ule ugawaji waligawa sehemu ya hizo mbegu, lakini mbegu nyingine hazikujulikana zimegawiwa kina nani, kwa sababu utaratibu ni kwamba yule mkulima ambaye anaenda kugawiwa zile pembejeo ni lazima atasajiliwa kwenye fomu maalum na ataandika mpaka namba ya kitambulisho chake. Sasa baada ya kufanya upekuzi pale tuligundua kwamba ule usajili wa au wale wakulima waliogawiwa pembejeo zile ulikuwa ni kiasi kidogo kimegawiwa, lakini kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni kiasi kidogo sana pia. Sasa ile tofauti mifuko ilikuwa wapi? Ndio pale ambapo tulianza kutoa elimu, lakini pia kufanya uchunguzi kwa ajili ya kubaini ni wapi ambapo huo mzigo ulielekea. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa watendaji wote wenye dhamana ya kusimamia zoezi la ugawaji wa pembejeo za kilimo katika mkoa wa Simiyu kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa kufuata miongozo inayotolewa na serikali Kupitia mamlaka zake. Wananchi hususani wakulima wanachagizwa kuendelea kutoa taarifa za uwepo wa viashiria vya rushwa katika maeneo yao.